Leo tunaendelea na somo letu la Sketch, na katika somo letu la leo tutaendelea tulipoishia. Niliwaambia nitakuja kuelekeza ile njia nyingine ya kuupdate data. Kwa bahati nzuri ile njia nishai kuifanya. Ukiingia kwenye hizi tutorial hapa utaiona hapa, hii hapa, hii video hii ndio inaelekeza hicho kitu. Umeona? Kwa hiyo utaipitia hiyo video. Hiyo ni njia ya pili ya kuupdate data. Kwa hiyo tumejifunza ile ya kwanza na hiyo ya kwenye hii video ni njia ya pili. Kwa leo hii ni app yetu hii. Tuliishia hapa. Sasa kuna mtu comment pale kwenye WhatsApp channel yetu anasema tuendelee na jinsi ya kuweka zile slide show, zile images zinakuwa zinatembea hapo. Umeona hapo juu. Sasa tukiangalia hapo kwenye admin yetu hapa, tuongeze sijui kwa hapa chini, tuweke hapa chini hiyo, hii nafasi si haina kazi. Tuweke hapa nani text input moja, tuweke text input moja na button yake moja kwa ajili ya kuadd hizo slide show, au tukaiweke kwenye nani, tukaitengenezea nani ukurasa mwingine, tuitengenezee ukurasa mwingine. Sasa hapa utakuja hapo na sketch yako, utakuja hapa ile njia wana, sijui nikuelekeze hapo, ilikuwa ni hapa kwenye admin. Ile njia nafikiri tulifeli kitu kidogo tu, umeona. Sasa nilikuwa nimeelekeza kutumia hivi vyote, unaweza usitumie hivi vyote, umeona, ukaja ukatumia tu hivi pap, umeona. Alafu hivi vidude vyote hapa ukaja ukafanyaje, ukavitoa hivi, umeona, hizi block zote ukaja ukazitoa. Alafu utakuja hapa kwenye nani, kwenye operator utachukua hii block zile za kuconvert kwa nani, hii hapa map to JSON string unaiweka hapo. Alafu unakuja hapa kwenye list, umeona, kwenye list unakuja unachukua hii map get, umeona hii block hapa imesema get map at position of list map hii, umeona. Kwa hiyo ukifika hapo utakuja utachukua hii block ya position utaiweka hapo, utachukua na hii block nyingine utaiweka hapo. Kwa hapa ndo tulikuwa tunakosea. Kwa hiyo ukishaweka hivyo, ukirudi hapa kwenye nani, kwenye on create, on create ni activity ile huko, kwenye hii activity hapa, si ndo na tunaeditia. Kija hapa hapo utakuwa unachukua hivi, utachukua hiyo block tulizokuwa tumezipanga pale awali, hii hapa, hii hapa, hii ya map, umeona. Alafu utakuja utachukua block, utakuja hapa JSON, hii hapa JSON to map, umeona, hii utaiweka hapa. Alafu utachukua hii utaiweka hapa, alafu hapo utaweka hivi, umeona. Alafu hiyo string unaweza kaitoa au kaiacha hapo hapo hivi, umeona. Alafu sasa ukaja ukachukua hii ukaiweka hapa, ukachagua hapa hivi hapa, alafu hii ni key, umeona. Alafu utakuja hii ni date, umeona. Alafu utakuja hii ni team, alafu utakuja hii ni odds, Hii hapa ni odds. Umeona? Alafu odds. Alafu tuzitoe hizi. Hii ni bet tips, bet tips hapa, bet tips. Umeona bet tips. Alafu hii hapa inayofuata ni bet code, inayofuata hapa ni bet code, bet code. Umeona? Kwa hiyo hii njia inakuwa hivi. Kwa hiyo utaona hii njia ndo nzuri zaidi. Umeona? Kwa sababu kule unapopangilia huku block huwa hauweki nyingi. Unapokuwa na nani hapa tunaona tumeweka block tatu tu peke yake. Sasa si tuendelee hapa, tuongeze, tutengeneze button nyingine, tengeneze button nyingine hapa. Umeona? Sasa hii button nitasema hii button ni ya add slide show, slide image, slide image. Umeona? Sasa hapa tuta nani, tuta ingia hapa kwenye on click hapa. Hii ni ya kwenye submit. Hii hapa, hii ndio inatuhamisha kwenda item nyingine. Kwa utachukua hizi block, alafu utakuja utatengeneza activity mpya hapa. Kwanza yes, hapa ni tupo kwenye admin. Kwenye admin nikajua ni hapo ya user. Kwa hiyo utatengeneza activity mpya hapa, utasema add, umeona, slide image, umeona, add slide image. Alafu sasa ukibonyeza hii button hapa, hii ya tazama, hii ya slide image ikupeleke kwenye ile activity ya slide image hapa, add slide image. Umeona? Baada ya hapo utakuja sasa huku, yani hapa tunafanya copy na kupaste ili kuokoa muda. Utakopi, umeona, alafu utakopi hiyo, utakuja huku chini kwenye hii add slide image, utachukua linear utaiweka hapa. Umeona? Ukishachukua hiyo linear ukishaiweka hapo, utakuja sasa utakuja utaweka sasa hii input ambayo hint, utabadili hint iwe ni, kwa kuwa tunatumia Firebase. Firebase huwa na storage ni ya kulipia, tungeweka uwezo wa kuupload picha. Umeona? Kwa sasa kwa kuwa Firebase ni ya kulipia ile storage, hatuwezi tukatumia upload picha, tutatumia link. Kwa hiyo hapa weka link ya picha. Umeona? Mfano ile anasema nani PNG, sijui ndio inakuwaga PNG. Umeona? Alafu tutaweka na button hapa, ni button Hii button ni ya submit. Hii button ni ya submit. Umeona? Kwa naweza kaipa hata weight hapa ya 1. Umeona? Alafu tuipe margin ili ikae katikati. Margin pote tuipe 50. Hapa tuipe margin ya left na right top, bakia tu 0 na bottom 0. Hivyo. Umeona kama imekaa hapa katikati. Sasa inatakiwa ukibonyeza hapa, kubonyeza hii button ichukue nini? Ichukue hii link itume kwenye database. Kwa hapo utaunda database. Database tuite words, tuite slide EMG slide image. Kwa utaikopi utaiweka hapa, utaadi. Umeona? Kwa hiyo utakuja hapa una click, alafu utachukua block mfano hii hapa kwa ajili ya kuvalidate, labda kama unataka kuvalidate, nishafundisha kule kwenye tutorial zilizopita. Kwa hiyo hapa nakumbushia tu hii ya kuvalidate nani, ili mtu kama hajajaza isi submit taarifa hiyo. Kwa hiyo utakuja utachukua hii text hapo, utachukua na hii hapa, hii block imeandikwa trim. Trim maana yake kama uliandika jina alafu ukaruka nafasi, hii hapa inaitoa ile nafasi. Umeona? Imeenda wapi? Umeona? Tuweke hapa. Kwa hapa tutachukua hii text. Kwa ikiwa iko empty hapo uta show text view show error. Edit text utasema sehemu hii ni lazima kujaza. Halafu sasa utakuja hapo kwenye block za database, utakuja huku kwenye Firebase hizi hapa, chukua hii push get key, utachukua hii hapa. Unaweza kutumia tu hata hii moja, sema mimi napendaga hii kwa sababu gani? Unatengeneza key unayoitaka wewe mwenyewe. Umeona? Nilikuwa nasemea hii, unaweza kutumia hii moja peke yake hii hapa. Umeona? Sasa hii block ina add value kwenye database kwenye ku update. Sasa kama unataka ku update itakuwa kipengele. Kwa ndio maana inabidi utengeneze hii yenye key ambayo unajua sasa hapa naweza nika update. Umeona? Hizi block mbili. Alafu utakuja hapa utachukua hii block ya string utaiweka hapa. Hii tutaitengenezea string, tutaita key hapa key. Umeona? Alafu tutaweka hii block hapa juu, tutachagua ile database. Umeona? Alafu tutachukua nani? Tutachukua hii block tutaiweka hapa, Tutachukua toast tutaiweka hapa, umeona. Halafu hapa utaunda map labda post. Hapa tuna post hizo data kwenda kwenye database, umeona. Halafu utaicopy block huko juu, umeona. Alafu utakuja utaiweka hapa, umeona nilivyoweka. Alafu hapa utaandika data zimehifadhiwa, data zimehifadhiwa, umeona. Baada ya hapo, hapa tumeshamaliza kusubmit data. Sasa hapa inatakiwa uje hapa hapa ubonyeze hapa, ehe, na hapa utaona inakuwa umeongeza hivi vipengele hapa, kwa hata ukiwa hujaviwekea kitu hapa unyama. Sasa baada ya hapo tuunde list view hapa hapa ambayo itakuwa inaonyesha hizo picha, alafu tutorial itakayokuja ndio tutakuja kuonyesha hizi picha kwenye ile app ya user. Lakini ukinielewa hapa hapa kwenye hii admin, nafikiri kwenye ile app ya user itakuwa rahisi kunielewa. Ila hapa hatuonyeshi kwa muundo wa slide, tutazionyesha tu kwa muundo wa list ili baadaye uje uelewe jinsi ya kuzi update. Ndio maana hapa tutazionyesha kama list na sio slide image. Umeona? Kwa hiyo hapa tutakuja tutaunda custom view kama hii tuliyounda hapa, lakini yenyewe itakuwa ni slide image hivi, slide image add. Alafu hapa tutaunda hivi, utakuja hapa utachukua linear, mfano vertical, utaiweka hapa, umeona. Alafu hapa tunaonyesha tu image au tuzipe na majina image tu pale kwenye slide sija picha nyingi inakuwaga zenyewe tu hivi. Haya tu hapa unaweza ukafanya hivi, ukachukua image view, ukachukua kadi hii kadi, unaona. Alafu hii line hii utachukua line ya hii imeandikwa linear horizontal, hiyo ya juu. Mimi nilichukua vertical, ngoja ni convert iwe horizontal hivi. Alafu utakuja utachukua image view hapa, hii hapa, utaweka humu ndani ya hii kadi hapa. Image view imepotea tena, chukua upya. Hapa image view, utaona nimeweka humu kwenye hii kadi. Sasa hapa uta design ya image labda iwe na hapa iwe na 75 75, kaonekane tu ka image ka style fulani tu hivi kadogo dogo. Alafu hapa scale type utakuja hapa ilipoandika scale type hapa. Kwa hapa utachagua fit center au center crop. Umeona? Mimi nimechagua center crop ili ionekane vizuri. Alafu hii linear tuirudishe ikae hapa hivi, wrap content, alafu tuipe Margin tuipe pote margin labda 10. Umeona? Alafu tunaweza tukaipa button sasa hii button mimi mawazo yangu hapa nilikuwa nataka tuiweke huko mwisho. Hii button tuitumie kwenye nani kufuta, kama nataka kufuta. Yes, hapo itakuwa unyama. Sasa tutakuja hapa kuangalia ile nani, nataka nigeuze hiyo linear hapa. Yes. Sasa hapa hii linear ngoja nikuelekeze ili isikuchanganye nilichokifanya. Mimi nilichukua hii linear hapa. Umeona? Sasa hii linear nikaona ninachotaka kuifanya itofaa. Kwa nikaigeuza kuwa nani horizontal, yani nikaigeuza kuwa hii hapa. Kwa wewe utachukua hiyo ya kwanza hapo juu. Ili usije ukajivuruga ukasema huyu kaenda wapi na hapo sijaelewa. Kwa utachukua hiyo ya kwanza, ndo nimegeuza hii imekuwa kama hiyo ya kwanza. Kwa hiyo tutachukua hii kwanza, hii tungeweka button tu, tusiweke text, tuweke button. Button ipo wapi hapa? Hapo tuweke button. Hii text tuitoe. Kwa hiyo hapa hii button tuipe margin ili iachane na hiyo nani na hiyo image, tuipe margin hiyo button. Margin left tuipe 10. Umeona? Utaona imesogea huko. Umeona? Tena hapa ingewezekana ingekaa mwisho, ingekuwa unyama. Sasa hapa tukisema tuipe gravity light haikubali. Haya, hapa tuiache hivyo, au tuchukue linear vertical hapa tuiweke hapa, alafu hii linear vertical tunani tuipe weight ya 1 hapa, ili button ikae mwisho. Naona kama itakuwa unyama kidogo. Yes, kwa hiyo hata background color tuweke hivi. Sasa hapa tushamaliza kuweka, shida yetu ni kuonyesha tu hiyo picha hapo, hivyo vingine ni mbwembwe tu. Hii button ngoja tuipe jina, labda tuite delete. Hii button hapa delete. Unaona? Turudi sasa huko hapa kwenye slide show hapa tuweke list. Utachukua list hapa utaiweka hapo. Umeona? List unazitolea hapa, hizi hapa. Kwa hiyo mimi nimechukua hapo, kataanza kuchanganyikiwa zile list umezitoa wapi? List zinatoka hapa, hizi hapa. Kwa hiyo nimechukua recycle view ambayo ni sasa hapa utaibonyeza hii list, alafu utakuja hapa chini utaona hapa ameandika custom view, utaichagua slide image. Umeona? Utakuja hapa juu, ni create hapa. Hapa kuna block mimi nizi save, sikumbuki ni zipi, ni kama hizi sijui. Yes, hizi hapa nizi save kipindi tunaendelea na ile tutorial. Kwa hiyo kama hujazisave hizo block unazipata hapa, unakuja kwenye view. Ukija hapa kwenye view utashuka utatafuta list.
Ndio utazipata huku, hizi hapa. Umeona hizi hapa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nishazichukua, ndio maana nimerahisisha kazi. Umeona? Alafu tatoka, takuja sasa hapa kwamba taweka hivi kwamba ni bind custom, hapo ni bind custom. Takuja taonyesha image view bind custom. Haya, bind custom yes, kuisave. Kwa hiyo ni bind custom, utakuja hapa kwenye view, tafuta nani image load URL, tafuta image load URL hii hapa. Hii hapa imeandika image set image from URL. Utachukua hiyo utaiweka hapa, utakuja utatafuta list view hapa, utachukua hii hapa utaiweka hapa juu, ndio ya kwanza. Alafu hapa width hapa weka tu image parent, umeona. Lakini hapa kwenye 8 weka iwe hivi wrap content, umeona, umeweka hivyo wrap content, alafu width ime match parent, alafu hapo utachagua ile image, umeona. Alafu utakuja utachagua, utakuja utachukua text view, tafuta block wa text view hapa, ile imeandikwa get text hapa, umeona. Alafu utakuja hapa kwenye list, kwa sababu zile picha zetu zinakuja kwa mfumo wa list, kwa hiyo zitakuwa ni nyingi. Utakuja utachukua hii block hii hapa, get value at position, umeona, key tuliandika nini sijui nani. Hii block tuachana nayo kwanza. Njoo huku tuangalie hapa, tulisubmit hii tulipa key gani hapa tukuandika. Umeona sasa hapa na create new map inaonyesha nani, nishapoteza maboya hapa. Create new map hapa, weka hivi post, umeona, put, utaweka hii put key hapa, utaandika labda hii image, umeona, alafu value ndio inaandika hiyo hii text, umeona. Alafu utakuja hapa tena utaweka hii hapa, umeona. Alafu hii utaita nini? Utaita key, utaita key. Alafu utachukua hii nani block hii hapa, weka hapa casting kalikojitengeneza, utakaweka hapa, utakaweka na hapa, umeona. Sasa kama utataka kuwa na posti labda kwenye hizo slide zako, unataka uweke ziwe zina mfumo wa inaonyesha picha, inaonyesha na text, yani maandishi, umeona, pamoja labda na mtu akibonyeza ile picha yatokee nini, impeleke labda kwenye website fulani, nataka uongeze hizi key hizi nani, mfano tuongeze mbili hapa, lakini hatutazitumia, nataka tu nizitolee demo, tutazitumia mbeleni, lakini mkinikumbusha. Hizi tutafanya hivi, hii tutasema ni linki, mtu ambaye akibonyeza ile picha inayo slide impeleke kwenye linki fulani, umeona. Kwa hiyo tutaita open link, umeona kwamba hii linki tutakayoiweka hapa, mtu akibonyeza kwenye ile picha ifunguke hii linki.
Alafu hii tutaita labda title au description. Umeona, utajaza hivyo, utaweka hapa. Umeona? Haya, hapa kwa kuwa link hatuna, mfano kwa kuwa hatutozitumia, tutaweka hizi taarifa za demo, tutaweka hizi taarifa za demo. Alafu hapa tutaweka hello world, weke tu hivi hivi, hello world. Umeona? Kwa utaona tuna hizi key ngapi? Tuna hizi tatu, tuziweke hapo ziambatane. Tuna image, tuna open link, tuna title. Umeona? Kwa hiyo hata huku unaweza ukazionyesha zote kwenye hii nani yako hapa. Unaweza mfano hapa tumeweka hii linear tuliweka hapa, sijui ni horizontal sijui ni nini, ngoja nione hapa. Hii linear tuliweka hapa ni vertical. Sasa hapa tuje tuonyeshe text view hapa. Hii itakuwa ya title, tuipe ID ya title. Umeona? Alafu hapa hii nyingine ni ya link. Umeona? Open link. Umeona? Sasa utakuja hapa kwenye onBindCaster, nilikuwa nataka hii key hapa. Kwa hiyo key hapa utaweka, tuliandika image. Umeona? Alafu hiyo utaiweka hapa hivi. Alafu utakopi hizi ziwe mbili. Hizi ni za image, image ni moja tu. Utatafuta za text, utatafuta za text hapa, hapa, utaweka hapo, utaweka hapo. Hii moja ya title, hii nyingine ionyeshe ile link tuliyoiweka. Alafu hapa utaitoa hii copy, utaandika hapa title. Umeona? Alafu utaikopi, utakuja utaandika hapa kwamba nini ni open link, ndio tuliandika kitu kama hicho. Kwa hiyo hapa tumeshamaliza kuzionyesha data zetu. Sasa tuweke logic ya kufuta nayo. Tukuja hapa kuna component, kwenye database utatafuta database hii hapa, delete key. Unaona? Alafu utakuja hapo kwenye view. Kwenye view sasa hapo bwana, nisha kuonyesha jinsi ya kutengeneza zile dialogue kwamba unataka uconfirm. Umeona? Sasa hii ya clip hii sitengenezi hicho kitu. Umeona? Kwa hiyo kama utataka ule mfumo itabidi uangalie tutorial hiyo ya nyuma. Mfumo unaotengeneza sasa hivi hapa ni wa long click. Umeona kwamba mtu akibonyeza ile button ya delete kwa muda mrefu, umeona, ukiishikilia ile button nani ifute hiyo nani hiyo post. Kwa utaweka hivi, utachagua database yetu, umeona, alafu utakuja utaweka hivi hapa, tutaweka key, umeona, alafu hapa tutaweka toast.
Toast au tutumie hii nani, usizoee tu toast, tuweke hii hapa, tuweke hii block hapa. Hii block itaonekana, tuweke hapo kwenye linear 1. Hii hapa itakuwa text kwamba slide image imefutwa. Hii hapa ni snack bar. Utaona ukidelete ka ujumbe kanatokea kwa hapa chini, kwa hapa chini hivi ka ujumbe katatokea kwa hapa, ngoja nitakuonyesha. Alafu hapa action nasema okay. Unaona inakwambia ujumbe umefutwa, utasema sawa hapo, okay. Unaona, baada ya hapo sidhani kama kuna kingine hapo. Kwa hiyo hapa tunakuja sasa kuunganisha hii list na database ili iweze kushow data. Kwa hiyo utakuja hapa, tuje hapa, maana tulikuwa tushabonyeza hizi nani hapa. Kwa hiyo utakuja tu hapa kwenye event, kwenye component hapa sasa kwenye chidi add. Sasa hapa mimi nita copy na kupaste kwa sababu nilikuwa nishaziweka hivi. Umeona hapa tutatengeneza list map. Kwa list map tutasema slide map. Umeona, atakuja atachagua, alafu atakuja atachagua hapa, atachagua hapa. Umeona, alafu utaikopi, yes, utaikopi, itakuja kuiweka hapa, kuja kuiweka hapa. Kwa kuwa tumeongeza na delete, utakuja utaweka hii onChid remove, maana yake delete tuna remove. Umeona, alafu utakuja utaweka hivi. Sasa hadi hapa tulani project kwanza, tuone kuna error itatokea hata moja. Pause na mimi pause. Kuna books, kuna books, kuna books. Naona hapa ukifungua utaona hapo kuna kitu hapa, list map data, holds data kwenye nini, unasoma hapa kwenye slide image activity, kuna data tumeziweka si huko direct, holds data husiani na huko holds data, holds data tuangalie tumeweka wapi hiyo holds data. Hapa tulisahau kubadili database kwa mambo ya kucopy na kupaste haya. Kwa hiyo natakiwa uwe makini kusoma hizo errors uzielewe zinataka nini hapo kwenye database. Hatukubadili database hapo na hii list hapo. Haya, tulani project hapa, tusikilizie hapo. Ngoja imalize hapo. Inatengeneza APK hapo, imekubali.
To install na update install. Update hapo chap chap. Sasa tuhakiki, tukisha hakiki tutorial itakayokuja ndio tutakuja kuangalia jinsi ya kuweka slide image kwenye user app. Kwa hapa tumeweka tu jinsi ya kuweka. Kwa hapa tukija hapa kwenye admin, cha kwanza kabisa tulichofanya tulibadili ule mfumo wa kuupdate taarifa, tukatumia nani mbinu ya pili. Kwa hiyo itabidi tuijaribu kwanza, tujaribu kuupdate sehemu moja hapa, utaona kuna books. Haya, tuachane nayo, tutakuja kuicheki hii sketch. Hata haionyeshagi nani logs, haionyeshagi logs, ingekuwa rahisi kutambua hapo. Asi imeonyesha bwana, imeonyesha. Logs inatokea kwenye, ukiangalia hapa launch activity, ukiangalia hapa tatizo lipo hapa kwenye main activity. Kwa hapa tutakuja kusolve hapo kwenye main activity hapa. Yes, nataka kushuka huko chini activity mstari wa 88. Kwa tutaangalia mstari 20 na 88 hapa, umeona sasa ni hapa. Kwa hiyo tutacheki pale. Haya, kwa hiyo tuachane nayo sasa hizi tu, tuangalie kwanza kwenye image hapa, add slide image hapa tutaweka link. Sasa ngoja tutafute link hapa, ngoja tuchukue hizi link hapa. Nataka chukua image kama hii, unaona, au zile zinaishia na .jpg, sijui .npg, dot nini nini, ndio uchukue image kama zile. Ngoja nataka nichukue tatu, nichukue tatu hiyo, nichukue na ya nne, moja tutaidelete na moja nataka tuangalie mfano pale kwenye delete. Haya, tuje tufungue admin panel yetu, tuweke image ya kwanza, utaiona imetokea hapo. Haya, utafuta hapa, hichi ndio kitu nikisahau, inabidi ukiweka hivi pap au maandishi yasibaki hapo, hiyo sehemu ya kujinani. Tutaweka nyingine ya pili, umeona, utafuta utaweka Ya tatu tafuta, alafu utaweka ya nne. Sasa utaona tuna image nne. Sasa utajiuliza kwa nini ile link nyingine, ile sehemu ya link haijatokea. Ukiangalia hapa, maana yake hii eneo limekuwa ni dogo, ndio maana ile link hapa haijatokea. Kwenda kaitokea hapa chini. Sasa haiwezi ikatokea eneo dogo. Umeona? Sasa tukitoka hapa tukirudi, utaona sasa hapa tu delete hii ya chini. Ukibonyeza hapo kwenye delete, ukibonyeza hivi haifuti. Umeona? Ukibonyeza hivi haifuti. Kwa sababu gani? Tumeweka on long click. Kwa hiyo mpaka uishikilie hii button ya delete. Umeona? Nikishikilia hivi, angalia hapa chini, hapa utaona kuna kaujumbe katakuja. Nikishikilia hii, naona slide imefutwa. Na unaona ile slide imeondoka. Kwa hiyo hapa tumeweka hizi taarifa ngapi? Sasa nataka nije nikukumbushe kitu kimoja, maana hapa ukitaka huwa unaweka hizo taarifa, alafu ukishaziweka hizi nani hizi sana kuelekezea kwa huku na huku, na hapa utakuja kufanya hivyo hivyo. Hapa ukitaka kuweka hizo taarifa alafu hii sehemu ibaki tupu, isibaki tena ile image pale, cha kufanya hapa kwenye button unapo submit, umeona, weka hii text view, utaweka hii hapa, ndio umesubmit, unaweka hii text view hapa, alafu unachagua hii text view hapa, unaiweka hivi. Maana yake ikisha submit itaiset ile text kuwa empty. Umeona? Alafu utakuja hapa kwenye hii nani hii variable, utakuja utaweka hii block. Hii block yenyewe inakuwa moja tu. Hii block inakuwa moja tu. Kwa hiyo hata kama ume nani hizi nani ngapi hizi text, kama tuchukulie mfano hapa wapi hapa, mfano hizi zipo 1 2 3 4 5. Hapa unaweka tu hiyo block inakuwa ni moja, lakini hii block inakuwa moja tu ya variable hii hapa unaweka yenyewe inakuwa ni moja. Umeona hapa chini, baada ya kuweka data kwenye database ndio unaiweka. Kwa hiyo block inatakiwa inakuwa ni moja peke yake. Alafu hizo za nani za kuseti empty ndio utaweka kutokana na idadi. Kama hapa zipo 1 2 3 4 5, utaziweka ziwe 5 kama tulivyoweka huko. Umeona? Yes, kwa hiyo inakuwa hivyo. Sasa hapa kuna kitu itakuwa ni sahau, ni wapi nilikuwa nazungumzia nini hapa kwenye kuupdate hizi taarifa. Naona hapa yes, hapo ipo sahihi. Tuone hapa submit. Yes, iko sahihi. Naona hapa nilichokosea sasa. Ni Fanya unyangi ndio kutosha. Hapa sio key, hapa ni edit. Kwa sababu gani ni edit? Kule tumeandika edit kule kwenye data zile, hapo ni edit, hapo ndo nilikuwa nimekosea. Kwa hapo utasave, utarun. Utasikilizia hapo video ya leo ndefu, na naipost hivi hivi, sipunguzi kama jana juzi, sijui itabidi uweke muda uicheki vizuri. Kwa hapa ndo mwisho, ishafika mwisho. Sasa ndugu zangu, msisahau support yenu ni muhimu. Kwa hiyo subscribe, like, comment, share, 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 share kwenye channel zako, kwenye group zako. Yes. Posti. Najua ukosi magrupu. Posti kwenye magrupu yote ya wale watu wanajifanya watu wa nani wa tech tech nini. Umeona, posti huko kote huko. Sasa tuje tuijaribu tena hapa. Mfano tuje hapo kwenye slide image tuweke linki hii namba 4, hii namba 4 bwana, tuweke tu hivyo. Sasa hapa nilikuwa nataka niweke hii link ya kwanza hapa, kwa sababu hizi tumezipanga mpya na inakuja juu na nini. Kwa hii tuweke hii ndio ya itakuwa yule jamaa yule tuliyomdelete. Kwa hapa ni submit, nikibonyeza hapa submit, hiyo link hapo juu itapotea. Pa, umeona imepotea. Kwa ndo nilikuwa nakiongelea hicho kitu. Na ukibonyeza udelete kama kawaida umedelete. Sasa tuje hapa kwenye kuedit sasa. Tunakutazama odds au tuje hapa nataka kuedit hii odds hii ya imeandikwa muda saa 4 kamili. Umeona hapo imekuja fresh bila kuleta matatizo. Utaandika hapa labda 12 kamili. Umeona, afu utabonyeza submit. Hapo utaona update successful. Ukirudi huku utakuta imebadilika. Usisahau kushare, kusubscribe, kulike, kucomment, share na wana, posti kwenye magrupu yako. Usisahau kufanya mazoezi. Fanya nani Sketchware kama unataka kujifunza kweli kutengeneza app kwa Sketchware zenye muonekano mzuri. Mimi hapa nakuelekeza ni namna gani tu unatumia hizo block, namna gani unafanya hizo nani, umeona. Lakini mwisho wa siku wewe unatakiwa utoe kitu kizuri cha kueleweka, umeona, utoe kitu kizuri cha kueleweka. Kwa hiyo unapopewa hizi logic ni kukufungua, umeona, kukufungua kwamba natakiwa ufanye nini ili kutengeneza kitu kizuri, tengeneza kitu kizuri, umeona. Mimi nina nani, nishafanya project kadhaa, sema simu yangu ile nani ilizingua nikawa nimezipoteza. Sasa kuna, ngoja nikuonyeshe hapa, kuna hii project hii hapo inaitwa SketchUp. Kama unayo, kama hauna utaomba link kwenye group hapo, au ukiingia kwenye group utaangalia kwenye group description utaiona hii link ya kudownload hii hapo. Sasa kwenye hii hapo kuna project za watu kadhaa nyingi tu. Kwa hiyo unaweza kuwa unaangalia project ambayo utaipenda humu, una download, unaenda kuiweka kwenye sketch yako, unaifanyia majaribio. Umeona, una edit, unaangalia jinsi gani wamevyoipangilia pangilia, na wewe unaibomoa, unaiunda upya. Umeona. Sasa pia kuna project hizi hapa nizitengenezaga hizi za live TV, kwa hiyo unaweza ukazipitia ukaziangalia. Ehe, sasa nitakuwekea linki, yani copy link hapo, au ukiingia hapo ukisearch tu Swaxnet Utaiona nani hii profile yangu, nimesema sikuweka project nyingi, lakini ukiingia utakuta account iko verified. Ukiingia hapo uta download baadhi ya project ambazo utaona za muhimu kwako. Kuna hizi za live TV, umeona kipindi hicho ndo najifunza, utaona mimi nilikuwa natoa app ya design gani. Unaona hapo nilivyotulia. Kwa hapa mimi nakuelekeza tu kutengeneza nani hizo logic, ili hapo ukifanya hivi ifanye kazi, umeona. Lakini wewe sasa ndio ujifunze kutengeneza kitu kizuri kama hichi. Hii project nilikuwa nayo complete, sema tu ndio hivyo, shapoteza. Kwa ipo hivi.